Mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga amempigia simu mganga mkuu wa wilaya ya Mbogwe Dr. Sungula baada ya kuwepo kwa tuhuma za watumishi kada ya afya katika zahanati ya kijiji cha Ngemo kutoza wananchi fedha za kumwona daktari wanapokuja kutibiwa. Akizungumza katika mkutano huo, mbunge wa jimbo hilo Nicodemus Maganga amepewa ufafanuzi juu ya tuhuma hizo ambazo zimeambatana na mtumishi katika zahanati hiyo kuishi mbali na eneo la kutolea huduma ya afya, huku mganga mkuu akiahidi kulifanyia kazi suala hilo.
Mimi nataka niulize kitu kimoja. Ulituambia mheshimiwa tujenge zahanati. Tulipojenga zahanati kumbe nonene nizenganija. Ukienda kwenye yule dokta anakwambia utoe shilingi 2000 mpaka umuone dokta. Halafu dokta mwenyewe analala Iboya, mimi nalala Ngemo. Nikiugua usiku je, atanisaidia nini mheshimiwa? Naomba hilo swali unisaidie kwa sababu nilitoa hela yangu. Unisaidie wewe Mheshimiwa Maganga. Unajua nyie kama wabunge mnatoa kula katika kutokea sisi wananchi, sio wale wajumbe tu wa CCM. Sisi tukiacha kukupa kula huwezi kupata kazi. Nashangaa mganga analala Iboya, mimi nalala Ngemo. Nikienda hospitali nina mtoto, kumwona dokta ni shilingi 2000 baada ya matibabu. Mheshimiwa, naomba unisaidie hilo jambo.
Wakina mama wa kijiji cha Rwazeze yani wanahangaika kwa kweli. Hilo mbunge, naomba ulipeleke moja kwa moja, umeme hapo uwekwe ili wakina mama waweze kujifungulia karibu. Wanahangaika, wanateseka, wanazalia njiani, wanateseka njiani, yani kila kitu. Tunaomba umeme uletwe hapo na watumishi waongezewe. Asante.
Hapa unaongea na wananchi, niko kwenye mkutano wa hadhara, nimekuweka loud speaker.
Sawa mheshimiwa, karibu.
Kuna mama mmoja ameeleza hapa, akapigiwa makofi mkutano wote kwamba hapa tulitengeneza kituo cha afya
Ndio.
zahanati, lakini daktari halali na hakai kwenye kituo.
Ndio.
Na nini kingine mama? Alafu daktari akienda mgonjwa anachangishwa hela shilingi elfu ngapi ngapi? 2000 kila akifika.
Ndio.
Ehe, ikoje hapo?
Mheshimiwa, nianze na swali uliomalizia kwa maana ya ile 2000, ile ni gharama ya kumuona daktari ambayo ipo kila sehemu na ndio utaratibu.
Koja, iko kisheria.
Ipo kisheria hiyo mheshimiwa, na kwanza ipo chini sana, maana sehemu nyingine tunatoza 3000, lakini kwa sababu ndio kwanza tulianza huko, tulianza na 2000
Aha.
ili wananchi wa Ngemo wanufaike na huduma. Lakini pili, ambacho wanatakiwa kuomba wakishalipa hiyo ni kuomba risiti, na wasikubali kufanya malipo yote bila risiti, kwa sababu malipo yote halali ya serikali lazima wapate risiti wakishalipa hiyo 2000 pamoja na gharama za huduma nyingine.
Kwa hiyo swali ngoja, kwa hiyo kama iko kisheria na mimi nakubaliana na wewe, masheria si tunayatunga sisi. Kwa hiyo mpaka nirudi Dodoma kule kuyarekebisha kama watakuwa iko kisheria, si unaamini risiti huwa wanatoa?
Ni kweli iko kisheria mheshimiwa.
Risiti wanatoa risiti gani?
Risiti kwa sasa hivi hapo, kwa sababu walikuwa na changamoto hawajanunua kompyuta kwa sababu ni kituo kipya, walikuwa wanatumia risiti za halmashauri za mkono, lakini baadaye mambo yakikaa vizuri wataanza kupata risiti za kwenye mfumo kama ilivyo kwenye vituo vingine kama Masumbwe, hospitali ya wilaya na Iboya pamoja na sehemu nyingine.
Aha, swali jingine.
Swali lingine kuhusiana na kwamba kuna mtumishi hakai hapo. Mheshimiwa, niombe nilichukue nilifuatilie kwa sababu sijawahi kupokea malalamiko ya aina hiyo, na ninachokifahamu ni kwamba huduma siku zote zinafanyika hapo, lakini tu kwa sababu ni zahanati pia wanafanya kwa siku za kawaida kuanzia saa 2 mpaka saa 9:30, na baada ya hapo wanaanza kutibiwa, lakini ile kwa mazingira ya udharura. Lakini siku za wikendi pia Jumamosi na Jumapili wanatibu kwa mazingira ya udharura. Lakini pili, mheshimiwa, kituo hicho kina watumishi wawili tu, na watumishi hao wawili tumewapata baada ya zile ajira za Mheshimiwa Samia. Kwa hiyo ni waombe tu wananchi wawatie moyo hao watumishi wakati tunasubiri ajira nyingine ili tuweze kuwaongezea, kwa sababu kwa shughuli zilizoko kwenye hicho kituo kwa watumishi wawili wana mzigo mkubwa sana.